Asante sana rafiki kwa kuendelea kuchagua Kijumbe Brand kuwa sehemu nzuri kabisa ambapo unakuwa unapata mikasa na simulizi ambazo zinakuwa zinagusa maisha yako. Hii Kijumbe Brand unaweza ukasubscribe, lakini vile vile itakufanya uwe karibu na mikasa mingi ambayo utakuwa ukiipata. Mimi nikwambia rafiki, umechagua sehemu sahihi ya kupata darasa kupitia hapa Kijumbe Brand. Basi unaweza kucomment katika channel yetu, lakini vile vile unaweza ukashare hii link kwa watu mbalimbali wakapata hii mikasa. Kama umepata nafasi ya kufuatilia mikasa ya kusisimua kupitia chaneli yetu ya Kijumbe Brand, basi una uwezo wa kushare link kwa marafiki zako kwenye magrupu yako ili watu wawe wanapata darasa hili. Asante sana rafiki, lakini pia unaweza ukapata nafasi ya kutufollow kupitia Instagram yetu pale, ukaandika tu Kijumbe Brand, alafu mambo mengine yakawa mazuri. Tunaendelea na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Hamisi. Hamisi anazidi kutueleza safari ya maisha yake baada ya yale ambayo anayaona yeye, vitu vingi anavyokutana navyo katika nyumba hii ambavyo wageni wanapokuja wanaviona katika nyumba ambayo hata mpenzi wake ameshajaribu kumwambia. Mpenzi wake amejaribu kumwambia Hamisi, mama yako mlezi anafuga vitu, mama yako ana vitu vigumu katika nyumba yenu. Nyumba yenu ni nzito sana, nyumba yenu inatisha. Lakini Hamisi anatuambia hata baada ya mimi kurudi chuo, mpenzi wangu alikuwa mbali na mimi. Mpenzi wangu alikuwa tena hana ukaribu ule na mimi, na mara zote nilipojaribu kumtafuta alikuwa akinikimbia, alikuwa akinikwepa. Na kumbe ile siku ambayo tuliachana pale nyumbani wakati anaelekea Dar es Salaam, kumbe ilikuwa ni siku yangu ya mwisho mimi na yeye kuwa pamoja, kwa sababu tangu nimefika chuo, ingawa ndo tunakamilisha kamilisha masomo, mpenzi wangu hakunipa nafasi ya mimi kuwa karibu naye. Na hata hivyo nilijaribu kutumia rafiki yake kumuomba labda tunaweza tukapata nafasi, jaribu kuniunganisha naye, lakini bado mpenzi wangu hakupata nafasi, hakutaka nafasi ya mimi kuwa naye. Nakumbuka rafiki wa mpenzi wangu akaniambia, kwani kuna nini ambacho wewe umemfanya mpenzi wako? Ni nini ambacho umemtenda? Nikamwambia mimi sijui, baada tu kutoka nyumbani haya ndio mabadiliko ambayo mimi nayaona. Lakini katika yote nakumbuka sana siku moja huyu rafiki wa mpenzi wangu ilibidi atukutanishe kama surprise kwa nguvu tu, ili tu mimi niweze kupata nafasi ya kuyatengeneza na mpenzi wangu. Ukweli ninampenda sana huyu mwanamke, ninampenda sana mpenzi wangu. Ndipo nilipopata nafasi ya kukutanishwa naye, nami nikamwambia ni shida gani ambayo inakufanya wewe ukae mbali na mimi, unanitenga, unanikimbia, ni nini? Ni nini shida? Mpenzi wangu akaniambia hivi, nyumba yenu, mama yako mlezi, siwezi kufanya ugombane na mama yako, siwezi kufanya usambaratike na mama yako. Nilichokifanya, naomba Hamisi usinipe matatizo, naomba Hamisi usinipe mimi shida, naomba niache, niache Hamisi, niache. Mpenzi wangu aliniambia nimwache apate nafasi ya kukaa mwenyewe kwa sababu nitamletea matatizo. Nikamwambia kwa nini, matatizo gani mengine ambayo wewe mimi nitakuletea? Mpenzi wangu akaniambia tangu mimi nimefika Dar es Salaam ninaota ndoto, mama yako mimi ananitokea na ananiambia niachane na wewe, niachane na wewe. Sasa haya maneno tulikuwa tunaongea mimi na mpenzi wangu, yule rafiki yake alikuwa amekwisha ondoka. Nikamwambia mpenzi wangu, unanipenda kweli? Shida ya mama yangu, ama kama mama yangu ana matatizo au unaniambia, mbona mimi nimekaa katika ile nyumba kwa miaka mingi sioni? Mpenzi wangu akafikiri labda mimi ninajua kinachoendelea, labda nafanya makusudi tu kujifanyisha, labda anajua mimi ni wakala mkubwa ama ajenti mkubwa wa mama yangu, yale anayoyafanya labda mimi pia najua, labda tuna mpango mbaya dhidi yake, kumbe mimi sijui chochote. Mpenzi wangu akaniambia hapana, Wewe sio kwamba uoni, wewe kuna kitu utakuwa unakijua kumuhusu mama yako. Nikamwambia ukweli wa Mungu, mimi sijui chochote mpenzi wangu, na kama unataka kuniacha hivi, kwa nini uniache? Nakumbuka mpenzi wangu akaniambia, mimi siwezi kuwa sababu ya kuwa na wewe tena. Hiki kitu sijawaeleza hata wazazi wangu, kwa sababu wazazi wangu wananitegemea sana. Wewe hujui mama yako ameniambia vitu gani nitakapoendelea kuwa karibu na wewe. Hapana, mimi naogopa. Maisha yangu nayapenda sana. Uone mimi nitaleza kuleta matatizo, nikuletee wewe matatizo au niweze kujiletea mimi matatizo? Haiwezekani. Basi mimi nikamwambia mpenzi wangu, sasa ukiniacha mimi nitabaki na nani? Hebu tazama, unaponiacha kumbuka kama ile nyumba ina matatizo, yule mama ni mtu mbaya kwangu. Wewe uone mimi atanila nyama, uone mimi nitapata tabu. Wewe ndio mtu wa kunitoa kwenye ile shida. Mpenzi wangu, tazama mimi hata miguu miwili sina. Wewe ni mtu ambaye unabidi unikumbatie, na kama unanipenda kweli uwe na mimi. Umetaja wewe una wazazi, tazama mimi hata sina wazazi. Mimi sijui itakuweje. Tazama dada yangu nilimpoteza, mama yangu pia amefariki. Wewe uone unavyonifanyia hivi, umbali ambao upo, mimi nitapata tabu sana. Na kuomba usinifanyie hivi. Naomba unipe nafasi niwe pamoja na wewe. Haya maneno mpenzi wangu alikuwa akiyasikia huku machozi yakimtoka. Nafasi ya huruma, mwanamke huyu ana huruma, naye akanipa nafasi, akaniambia basi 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 baba, basi mpenzi wangu, lakini itabidi tuende kwa umakini sana. Ikiwezekana tutafute nafasi, tutafute hata viongozi wa dini waweze kwenda kufanya chochote katika ile nyumba ili ubaki salama nami nibaki salama. Basi tulikumbatiana kwa ishara kwamba tumeyazungumza haya, tumeyasolve, maisha mengine yakaendelea. Nakumbuka siku zikasogea, tulikuwa sasa katika maandalizi ya kuandaandaa. Unajua wanachuo tuna mambo mengi, sasa inabidi tujiandae na mambo mengi mengi, mahafali na nini na nini. Na tukapanga kwamba tutaenda sehemu moja inaitwa Kigamboni. Nakumbuka sana hiki kitu katika maisha yangu. Na tukapanga safari ya kuelekea Kigamboni kwa ajili ya kwenda kufurahi pamoja na mpenzi wangu. Tulikuwa kwenye mipango hiyo na wanachuo wengine. Tukiwa kwenye hiyo mipango, siku kama tatu zimepita tangu mpenzi wangu kaniambia haya maneno kumuhusu mama yangu mlezi na kuhusu nyumba yetu. Nakumbuka siku moja nikiwa nipo sasa hapa chuoni, tuko na watu wengine na wanachuo wengine tukiandaa haya mambo. Simu yangu iliita sana, nami sikupata nafasi ya kupokea kwa sababu tulikuwa tu kwenye mipango hii kama kikao kidogo. Tukiwa tunakaa hapa tunazungumza, nakumbuka rafiki wa mpenzi wangu alikuja akaniambia una taarifa kumuhusu, akataja jina la mpenzi wangu. Nikamwambia taarifa nilizonazo, aliniambia juzi anaumwa, lakini jana usiku nilijaribu kupiga simu yake hapokei. Ndio nilikuwa tunajaribu kumaliza kikao tuende kwao, niende kwao mimi nikajue ni nini ambacho kinaendelea, labda anaendeleaje. Akaniambia anaumwa sana, anaumwa sana. Wakati huyu dada ananiambia taarifa za mpenzi wangu, walikuja rafiki zake mpenzi wangu wawili, sura zao zikiwa hazina furaha. Mmoja alishindwa kujivumilia, akaniangukia, akaniambia Hamisi, Hamisi shemegi yangu, jamani, jamani, akamtaja jina la mpenzi wangu, kwa nini amekuacha? Kwa nini amekuacha? Nikamwambia kwani kuna nini jamani? Mimi hofu ikaanza kutanda, kuna nini? Ndipo wakaniambia mpenzi wangu amefariki. Mazingira ya mpenzi wangu, kifo cha mpenzi wangu, yani hii ghafla, yani mazingira ya ghafla yamenishtua sana, yameniogopesha sana, yameniogopesha sana. Inawezekana vipi mpenzi wangu? Kwa sababu nakumbuka hata kipindi cha dada yangu Amina alipofariki ilikuwa pia ni ghafla. Na taarifa hizi njia hii ya taarifa nilipata kama taarifa zile ambazo kwa dada Amina nilizozipata. Ilikuwa ni siku ngumu kwangu.
Huu ulikuwa ni msiba mzito. Mpenzi wangu mimi kafariki, mazingira ya kutatanisha. Nakumbuka sana katika moja ya stori ambazo tulizungumza na mpenzi wangu. Mpenzi wangu aliniambia, aliambiwa asiseme chochote alichokiona katika nyumba ile na mengine yote aliyoyaona. Lakini mimi sasa nikaanza kuvuta picha. Je, ni kwa sababu amezungumza? Labda alizungumza kwa watu? Basi msiba ulikuwa ni mkubwa sana. Baba wa mpenzi wangu alilia kama mtoto. Alilia kwa uchungu. Akasema, mwanangu mimi, mwanangu, nimetumia gharama kubwa kumsomesha. Mwanangu anakamilisha chuo. Najiandaa sasa kwa ajili ya yeye kupata kazi. Mwanangu amefariki. Mwanangu ameondoka. Mwanangu, binti yangu wa pekee. Na kweli katika familia hii huyo ndo binti yake wa pekee, binti yao wa pekee. Nakumbuka msiba ukaenda, tukamaliza mazishi, tukamzika mpenzi wangu. Baada ya hapo mimi nikawa nimeweka chuki na uchungu katika moyo wangu. Nikamwambia mama. Mama akaniambia, ni nini mwanangu tena, mbona unaongea kwa huzuni hivyo? Mama yangu nikamwambia, mama, kuna vitu gani vinaendelea katika nyumba hii? Kwa nini hutaki kuzungumza? Kwa nini hutaki kukubali ukweli tulete viongozi wa dini katika nyumba hiyo? Mama, tunawapoteza tuwapendao. Mama, tunawapoteza watu ambao tunawapenda future katika maisha yetu. Kwa sababu ya mavitu gani hapo katika nyumba yako? Mama, kwa nini? Mama yangu aliniambia, mwanangu, unazidi kuharibiwa na maneno ya watu. Unazidi kuharibiwa na vitu vya watu wanavyokuambia uongo kuhusu maisha yangu. Ni kitu gani mwanangu unakitaka ukakikosa katika nyumba yetu ama katika maisha yako? Mwanangu, usisikilize maneno ya watu. Ndipo mimi nikasema, mama, usiponiambia ukweli, mama, mimi nitaondoka nikafia huko mbali. Mama akaogopa sana. Akaniambia, njoo nyumbani mwanangu Hamisi, njoo nyumbani. Mimi nikafanya mpango kwa ajili ya safari kweli kuelekea nyumbani. Hata ile party tuliyopanga tufanye tena, mimi nikaona haina umuhimu na mimi. Sita enjoy, sitafurahi. Mpenzi wangu ameondoka, sita enjoy. Basi nikaenda nyumbani. Nikamwambia mama, imefika nyakati lazima maisha mengine yaendelee. Mama, una habari yule mpenzi wangu mimi amefariki? Mama akashtuka. Mama akaniambia, hiyo ni mipango ya Mungu. Ni mipango ya Mungu. Lakini pia Mungu atakuletea mpenzi mwingine ambaye atakufaa sana, ambaye ataendana na wewe, ambaye ataweza kuwa na wewe. Yule labda hakupangwa na Mungu katika maisha yako. Na kile kinachotokea, shukuru mwanangu, ni mipango ya Mungu. Nikamwambia mama, mimi mpenzi wangu amefariki, unaniambia nichukue kitu cha kawaida? Basi mama akaniambia, usijali mwanangu, utampata mwingine. Maisha yakaendelea. Haya anatueleza kijana anaitwa Hamisi. Nakumbuka tumekuwa katika giza nene sana katika maisha haya ya nyumba hii. Hamisi anatuambia nini? Tupate nafasi ya kufuatilia mkasa huu katika sehemu nyingine ambayo utaipata kupitia hapa hapa chaneli yako ya Kijumbe Brand. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ili usipitwe na mikasa hii ambayo unakuwa unaendelea kuisikiliza. Lakini kwa leo naomba tuishie hapa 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 kwenye chaneli yako YouTube hapa Kijumbe Brand TV. Sehemu inayofuatia utaipata hapa hapa. Nini kitaendelea? Baki na sisi. Unaweza ukasubscribe, ukashare na ukacomment pia. Asante rafiki, nikwambie tunakupenda sana.